Leo TV, ndugu watazamaji wa Leo TV, Sema Usikike, tukiwa hapa mtaani tukizungumzia swala zima la kuhusu mchango wa wazazi kuhusiana na wanafunzi kula shuleni. Mzee wangu, kwa siku ya leo, Leo TV imekumulika hapa. Tunalizungumziaje hili swala la mchango wa shuleni kwa watoto kula shuleni?
Kwa majina naitwa Bwana Makasi.
Ndio.
Ieleweke kwamba kula ni jambo la muhimu sana.
Sawa.
Wazazi wengi hawana uelewa kwa nini watoto wanatakiwa wale shule.
Ndio.
Wanaweza wakapinga swala la kula shuleni eti kwa sababu wanafikiria kwamba ni mradi wa walimu.
Ndio.
Kumbe si kweli. Na swala lote la mlango wa kula shuleni ni wazazi wenyewe ndio wanakaa, wanapanga, wanachanganua watawezaje watoto wao kupata huduma hiyo ya kula shuleni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mtoto anaambiwa akae mpaka saa 11 shuleni, lakini labda apate chakula pale, labda gharama yake shilingi 500 kwa siku.
Ndio.
Ile 500 kwa siku kwa mtoto kula shuleni sio nyingi, kwa sababu wewe mwenyewe mtoto unaweza kumpa shilingi 500 aende akatafune tu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, si ndio eh?
Ndio.
Lakini ukiamua kufanya donation hiyo na wale kwa pamoja shuleni, maana yake kwamba taaluma yao itapanda kwa sababu akili zao zitatulia baada ya kuwa wameshiba. Shilingi 500 kama chakula kama kwa kwetu kama msichana 500 mtoto anatakiwa alipe kwa siku, anapata chakula cha mchana, kwa mfano ugali na maharage, au siku anaweza kupika wali, lakini anakula anashiba na anasoma mpaka saa 11 na anarudi shuleni nyumbani pia alalamiki kwamba mimi nina njaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadhi ya wazazi wengi wanakimbilia kwamba hali ngumu. Ni kweli hali ngumu, lakini wakati huo unasema hali ngumu, lakini mtoto unampa shilingi 700, 600 akatumie shuleni badala ya kumpa shilingi 500. Ukimpa 500 kwa wiki, maana yake kwamba atakula shilingi 2500 baada ya siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Lakini wewe unapompa shilingi 700 anaweza kuwa anakula lakini bado hashibi, kwa sababu kula atachokula yeye anakota tu labda bagia, ice cream, vitu ambavyo havikidhi haja ya kushiba tumbo lake.
Da, mzee wangu, ni kweli, lakini pia unaizungumzaje hii hali kwa sababu kuna wamama wanajaribu kupika vyakula hapo ili kupata riziki zao karibu na mashule. Kama tayari labda wazazi wataanza kufanya mchango, hawa wanaojipatia riziki kupitia pale inakuwaje labda?
Kwani madhumuni ya mtoto kusoma shuleni ni kula kwa kina mama wale ambao wamejipanga pale. Wale kina mama wamejipanga kwa sababu wanapata mtaji au wanapata faida au wanapata riziki katika masuala ya kutafuta riziki.
Ndio.
Lakini pale shuleni sio sokoni, na sio shule ile tu, kuna mashule mengi mpaka vyuo.
Sawa.
Mpaka vyuoni kuna makantini. Kwani akina mama wangepata fursa kwenda vyuoni wasingeweza kuuza vyakula vyao? Ni juzi tu Mheshimiwa Waziri wa Elimu amepandisha posho ya chakula kwa wanafunzi wa chuo, lakini sio kina mama wanaopata huduma zile, wana makantini yao, na hata baadhi ya mashule pia na makantini yao. Hii tu ni kwanza kujifunza na kuwa na uzoefu kwamba kumbe kuna haja ya shule kuwa na vyakula. Kwa mfano, mimi wakati nasoma miaka ya 70, 68, 70, tulikuwa tunakunywa uji shuleni.
Hivi ndio. Sawa.
Blender, sijui blender, lakini bado tulikuwa tunakunywa uji bluga siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Unaona ile ngano nzima ile.
Sawa kabisa.
Bado tulikuwa tunafanya vizuri, sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi wengi wanaofanya vizuri shuleni baada ya matumbo ya kushiba, lakini sasa tule ice cream shuleni kipindi hicho cha miaka hiyo, ila tu kipindi hicho tulikuwa tunakula vyakula vile bila gharama, wazazi kugharamia. Sasa hivi issue kwamba kwa nini watoto wagharamie, wazazi wagharamie, lakini tuchukulie kwamba kumbe mnajua kabisa kumbe akina mama wanakuja pale wanauza vyakula na wanafunzi wananunua. Kuna tofauti gani kati ya kununua kwa kina mama pale na kuwe kamati ya shule iandae wao wanapikiwa na wanakula wakiwa na uhakika kabisa 100% watakula? Kuna tofauti.
Utofauti kidogo unaweza ukawepo kwa sababu moja. Sasa hivi ni karine tofauti na zamani. Watoto, kuna mtoto mwingine anataka ice cream, kuna mtoto mwingine anataka kacholi, mwingine vitumbua. Sasa tayari system ya chakula imekuwa ni kula chakula ambacho pengine hata nyumbani anakipata. Hapo inakuwaje mzee wangu?
Swala la kula kachori, kitumbua na ice cream bado hajakatazwa. Unaweza kula ice cream, kachori na vitumbua kama wanavyosema system ya zamani, sasa hivi iko tofauti.
Kutoka nyumbani kwake mpaka akifika shuleni, hapa katikati atapita maduka mengi na watu wengi akina mama watakuwa wanauza vitu hivi. Kama atakuwa na hela ziada ya kununua vitu hivyo, anajiburudisha. Hivyo vingine vinatoka viburudisho tu, sio vyakula. Hata wewe mwenyewe familia yako nyumbani jioni, mlo wa chakula jioni unaweza kachori au ukaamua kula ice cream. Au lakini bado mchana utakula ice cream, utakunywa soda, achana naye kachori. Unaona? Hivyo vitu hivi viburudisho haina havimzuii mtu asitumie kama uwezo anao.
Unaizungumzaje hali ya sasa hivi na mfumuko wa bei yake? Kwa sababu kama mfumo wa chakula, mfumo wa shule au mfumo wa serikali kuweka ratiba ya kula kupata chakula wanafunzi, unaizungumzaje na hali ya halisi ya mfumuko wa bei? Na unafikiriaje kwamba watatoa kiasi gani cha pesa ili kuweza kukidhi mahitaji ya chakula shuleni?
Kwanza nataka utambue kwamba sio mfumo wa serikali.
Ndio.
Hiyo unasema wewe kama ni mfumo wa serikali. Kama ingekuwa mfumo wa serikali, kamati ya shule na wazazi usingekaa pamoja, wangekuwa wanatoa oda tu.
Ndio.
Huo sio mfumo wa serikali, ni wazazi wenyewe wakipenda wakae pamoja na wadiscuss issue hiyo. Lakini 90% shule nyingi zinazofanya vizuri ni zile ambazo watu wanakula shule. Kwa mfano shule nyingi za private.
Ndio.
Shule nyingi za private wanazolaumu, oh, private wanafaulisha sana. Sio wanafaulisha sana. Wana lunch time pale. Ikiwezekana saa 4 wanaweza kuwa wanakunywa hata uji. Umeelewa vizuri? Lakini bado kwa keep discipline zao, akili zao ziwe cool. Lakini sisi ambao tunafikiria kwamba huo mpango ni wa serikali au mpango sio, tofauti kabisa. Na hii ni kwa sababu kwamba tumeamua au wazazi wameamua kwamba ni lazima kumbe ili mtoto afanye vizuri katika taaluma lazima ashibe ili akili yake itulie. Sasa kama wazazi wanaamua watoto wao washibe akili yao itulie, hapo kuna kundi lingine linaweza kusema kwamba mfumuko wa bei, mfumuko wa bei ni mfumuko wa dunia. Jana tu leo tu serikali imetangaza kwamba kuna meli inakuja na tani chungu mzima za mchele ili kuja kupunguza makali ya bei. Maharage imetangazwa sasa hivi shilingi 2400 badala ya 4000. Umeelewa? Ngano imepunguzwa, imetangazwa itapunguzwa bei. Hivyo vyote ndio serikali imeangalia hiyo kwamba kama mfumuko wa bei umekuwa, basi ili tuweze kupunguza mfumuko wa bei ndio wameshusha hiyo, wametangaza ngano shilingi 2200 500 badala sio shilingi 3000 ngapi. Ndio masuala ya serikali. Masuala ya mfumuko wa bei na nini gani ni mfumuko wa dunia nzima. Ukiacha hiyo ugonjwa wa corona, ukiacha vita ya Ukraine na mambo mengine mengine, na hali ya hewa, mabadiliko ya hewa pia inachangia.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa mfano tulizoea sisi kupata mvua mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, lakini mwaka huu tulikuja kupata mvua mwezi wa 11, mwezi wa 12. Unaliangaliaje swala hilo? Utamlaumu Mungu kiongozi au unataka kulaumu Mungu?
Hatuwezi kumlaumu Mungu, pia tunaangalia na uongozi wenyewe kwamba inakuwaje, kwa sababu sidhani kama kunaweza kukapatikana maendeleo pasipo kulishinda tumbo.
Sasa nakuuliza swali moja.
Ndio.
Sisi Tanzania hatujafikia kipindi tuwe na njaa kama majirani zetu kama Wakenya. Wakenya wanakufa ng'ombe mpaka mna wenyewe mnaye habari hiyo, sio kwamba hamna njaa ilivyokuwa kali. Sisi Tanzania tunayo njaa lakini haijafikia huko. Umeelewa vizuri? Na lazima tukubali kabisa, na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa ili mlione, na sio kwamba hamlijui, mnalijua, ila tu mnajaribu kufanya challenge kana kwamba viongozi wanachangia hilo. Si kweli. Hata wewe ukiwa kiongozi unaweza ukasababisha mvua inyeshe. Nikuulize wewe sasa hivi ndio ushakuwa labda mheshimiwa fulani. Haya, mvua hali ya mabadiliko ya hali ya nchi yashatokea huko. Wewe unasemaje katika hilo? Lakini kwa kifupi nataka nikufahamishe kwamba ukiwa kiongozi ni jalala. Kibaya unanadiwa sana. Haina shida, kibaya unadaiwa sana, lakini kizuri kile hakitangazwi. Vibaya ndivyo nataka nyinyi mviseme sana. Hivyo hiyo tunalielewa vizuri. Mpo kwa ajili ya mabaya, sio kwa ajili ya mazuri. Twende point nyingine.
Hapana, tunashukuru sana kwa mchango wako Leo TV.